Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Ningovi. Mheshimiwa Baba Padri, Padri mpya Paulo Majuto, waheshimiwa mapadri wote, mafrateri wetu, watawa na walei wote, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Tumekusanyika hapa kwa lengo la kumshukuru Mungu pamoja na padri wetu mpya Padri Paulo Majuto. Leo hii anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka alizomjalia. Kama alivyoandika katika sovenia yake, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu amekuwa hivi alivyo. Naomba tumpigie makofi sana. Basi anapomshukuru Mungu pamoja nasi, tuendelee kusali, tuendelee kumwombea ili Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki katika utume wake. Anapoanza utume huu, basi utume wake ukawe ni wa baraka kwa watu wote. Nasi sote tulioko hapa basi tukabarikiwe kwa jinsi na namna atakavyokuwa anatuhudumia katika maisha yetu kama padri. Basi namkaribisha Baba Padri ili aweze kuendelea na misa takatifu.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa
kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi. Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Moyo wangu kwa neema ya Roho yako Mtakatifu, ili niadhimishe vema mafumbo yako, nilitumikie kikamilifu kanisa lako, na nipate kukupenda wewe kwa mapendo ya milele, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike, sura ya 5 aya 16 mpaka 25. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Msimzimishe Roho, msimtweze unabii. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama, wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwaminifu ambaye awaita naye atafanya. Ndugu zangu, tuombeni. Neno la Bwana.
Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi yako. Ndipo niliposema, tazama nimekuja, Bwana nimekuja, tazama nimekuja kuyafanya mapenzi
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 17 aya ya 11 hadi ya 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru Mungu, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Tunazo nia zifuatazo. Tuungane na familia ya Sumari kuombea marehemu Hilda Sumari, Eliahema Sumari, Remi Msafiri, Julita Joji, Joji Asubuhi na marehemu wote wa ukoo huo. Pia tuungane na Joseph Safari kuombea marehemu Petronila Masumbuko, Joseph Safari, Elibeti Mbuva, Petro Gingi na Petro Mwangamkali. Pia tuungane na Kadala Keti kuombea marehemu Catherine Lucas Mihayo, Margaret Lucas Mihayo, Maria Lucas Mihayo, Sofia Paulo Lucas, Antoni Paulo Lucas. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu wapendwa, tuliokusanyika hapa, karibuni tuweze kutafakari neno la Mungu. Siku ya leo tumekusanyika hapa tukiwa na lengo la kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na padri wetu mpya, Padri Paulo Majuto, kwa zawadi kubwa aliyompatia Mwenyezi Mungu. Basi furaha aliyonayo akaona ni vema kabisa aje atushirikishe na sisi hapa katika mazingira yetu ya Mondo. Basi kweli Mwenyezi Mungu amemtendea makuu na jina lake ni takatifu. Tunapoendelea kumshukuru Mungu pamoja na padri wetu, basi tunakumbushwa hakika kwamba hata sisi Tuna wajibu wa kumwambia Mwenyezi Mungu asante. Namna na jinsi tulivyo ni kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu, kama padri wetu mpya alivyoandika katika sovenia yake, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 15 ni aya ya 10. Ni kwa neema za Mwenyezi Mungu nimekuwa hivi nilivyo, si kwa mastahili yetu, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu. Naomba tumshangilie sana padri wetu. Hongera sana, hongera sana. Basi baada ya kutambua kwamba ni kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu amekuwa hivi alivyo, akaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba ni wewe Mwenyezi Mungu uliyenichagua, sijajichagua mimi. Umenichagua ukaniweka niende nikawahubirie watu neno lako. Hayo pia ameandika katika sovenia yake, Injili ya Yohane ni sura ya 15 aya ya 16. Anatambua kabisa ni kwa uweza na mkono wa Mwenyezi Mungu amekuwa hivi alivyo. Ni Mungu ndiye aliyemchagua, akamweka, akamtuma aende akahubiri neno la Mungu. Lakini vile vile tunaposoma katika waraka kwa Waebrania ni sura ile ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4 inaongea juu ya makuhani, na hapana mtu anayejitwalia nafasi hii ya kuwa kuhani. Ni Mungu ndiye anayetuita na anatuweka na kututuma tuende tukahubiri neno la Mungu kama ilivyokuwa kwa Haruni. Baba mpendwa sana Paulo Majuto, basi unajua hakika kwamba sio hawa waliokusanyika hapa waliokuchagua na kukuweka kuwa kuhani. Ni Mungu mwenyewe amekuita, amekupa nafasi, amekupa kibali cha kuweza kumtumikia katika altari yake. Tukijaribu kuangalia historia ya Baba Padre, tunaona safari yake haikuwa nyepesi. Safari yake imekuwa na milima, safari yake imekuwa na mabonde. Lakini yote hayo hayakumkatisha tamaa. Nikikumbuka nyakati zile tuliokuwa pamoja pale Mondo Mission, nilimpokea Paulo Majuto akiwa amemaliza tu darasa la 7. Tukakaa naye, tukaishi maisha ya pale, na kama mlivyokuwa mnajua hali ya Mondo ilivyokuwa kwa wakati ule, angekuwa ni mtu mwepesi wa kukata tamaa, angeondoka. Angeondoka. Tulikaa pale, tukakaa kwanza na shemasi, wakati huo alikuwa ni Dida Sitamba, akamaliza muda wake akaondoka. Akaja shemasi mwingine, sasa hivi ni baba askofu msaidizi wa jimbo kuu la Dodoma, Shemasi Wilbard Kibozi. Na yeye basi tukakaa naye akatufundisha, akaa anatuambia mwemwere mwemwere. Mnakumbuka? Tumsifu Yesu Kristo. Mnakumbuka wakati huo? Mwemwere mwemwere, maisha yakanoga. Paulo akaendelea kufurahi, akasema basi kumbe inawezekana kuendelea kubaki hapa. Akaondoka naye baba askofu sasa, akaja pia Shemasi Lucas Lacha, tukakaa naye pia, na yeye basi akajifunza kutoka kwake.
na akayaona maisha kumbe inawezekana. Basi baada ya hapo mimi nikaondoka, wakafuatia wengine ambao basi wameendelea kuwa pamoja naye. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana pamoja na hao wote ambao kwa namna moja au nyingine wamejitoa sadaka kwa ajili ya kumsaidia padri wetu, na hatimaye leo hii tunafurahi pamoja. Tushangilie jamani. Basi baba padri, wewe sasa ni baba padri. Kipindi cha nyuma ulikuwa unatuita sisi mababa kama ulivyosema jana, kwa kuwekewa mikono, na wewe sasa ni baba padri. Pamoja na kwamba nyakati hizo uliniita baba padri, baba paroko, lakini hata mimi leo hii nitakuita baba padri. Siwezi kukuita baba Paulo tena, baba padri Paulo. Basi ndivyo ilivyo, na baadaye na wewe wapo utakao kaa nao, na baadaye na wewe pia watakuja kukuita baba padri. Basi hiyo ndiyo namna na jinsi kanisa linavyoendelea na kufanya kazi. Tunafurahi leo tumekutanika hapa, tunamshukuru Mungu pamoja naye. Baba padri kama mnavyomuona, jana tulikuwa tunasikia kwamba walisema sema kidogo, wakasema inaonekana alikuwa ni mwogaoga. Hapana, eti baba padri we ni mwoga? Sio mwoga. Baba padri amevaa fadhila za Kristo mwenyewe, fadhila ya upole. Hebu mwangalieni kwanza, fadhila ya upole, fadhila ya unyenyekevu, fadhila ya utii, fadhila ya uvumilivu, fadhila ya upendo. Muda wowote utakapokutana na baba padri, ni baba anayefurahi. Mimi sijawahi kukutana na Paulo nikamkuta amenuna. Hebu sasa hivi amenuna hapa? Sijawahi kukutana naye amenuna. Ana furaha, ana amani tele. Basi hakika amevaa fadhila za Kristo mwenyewe. Tunaendelea kukuombea uendelee basi kuvaa hizo fadhila za Kristo, ukaendelee kulihubiri neno lake. Basi pamoja na kwamba unaweza ukawa unaonekana ni mdogo mdogo kidogo, lakini wamesema sasa hivi umepanuka kidogo, wakati ule kweli ulikuwa mdogo mdogo. Lakini nachotaka kusema, huyu sasa ni baba padri, na kama ni baba padri, basi anapaswa apewe heshima yake kama baba padri. Wazee wangu hapo mlikuwa mnasema mtoto wangu huyu sasa ni baba padri. Wote tulioko hapa tutamuita baba padri. Paulo alikuwa anampa wosia Timotheo, akamwambia watu wasikudharau kwa ujana wako, wanaangalia mbona kama kakijana kijana hivi. Watu wasikudharau, wasikudharau na kusema mbona bado kadogo kadogo tu kijana. Huyu sasa ni baba, miaka 20 naye ya kusoma, si tena mtoto huyu, ni baba, ni baba, na tutaendelea kumuita baba. Basi kama nilivyosema, hakika umevaa fadhila za Kristo na wewe ni Kristo mwingine. Basi una wajibu wa kutimiza mambo yafuatayo. Wewe ni nabii, wewe ni kuhani, na wewe ni mchungaji. Kama nabii, itafika wakati na saa utakapolazimika kwa namna moja au nyingine kulihubiri hilo neno ulilojifunza kutoka kwa Kristo. Unapaswa pia kuwafundisha na kuwahubiria watu. Lakini vile vile itafika mahali kama baba unapaswa kukemea, unapaswa kuonya.
lakini fundisha kwa uvumilivu wote. Hayo ndio ambayo Paulo alimwasa Timotheo tunaposoma katika waraka wake ule wa pili sura ile ya 4 aya ya kwanza mpaka ya 4. Lihubiri hilo neno, iwe ni wakati wa kufaa ama usiofaa, kemea, onya, fundisha tena kwa uvumilivu wote. Na basi wewe pia unapaswa kuendelea kuwa mfano na kielelezo kwa watu katika kusema kwako, katika kutenda kwako na katika kufundisha kwako. Kuwa mfano, kuwa kielelezo cha watu katika usafi na upendo kwa watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, leo kwa kweli ni siku ya furaha. Tangu jana padri wetu amekuwa na furaha kubwa, na leo namshukuru Mungu, anasema leo nimelala usingizi mzuri sana. Mpigieni makofi jamani. Kwa kweli leo amelala usingizi mzuri sana, amepumzika vya kutosha. Japo sisi wengine tulikuwa tunalalamika mbona muda, lakini amefurahi kiasi kwamba akasema, Baba Padri, leo kwa kweli nimelala vizuri. Siku mbili tatu zilizopita usingizi haukuwepo. Utamuuliza tena kwa nini umechelewa? Tumsifu Yesu Kristo. Utamuuliza tena kwa nini umechelewa kuja kuanza misa? Ni siku ya furaha kweli kweli kweli. Basi anapaswa kwa namna moja au nyingine aendelee kumshukuru Mungu katika furaha hiyo, na basi ataendelea kumshukuru akisema kwamba moyo wangu wamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitendea makuu. Baba Padri, endelea kumshukuru Mungu pamoja na Mama Bikira Maria. Jitahidi basi katika maisha yako kumshukuru Mungu pasipo kuchoka. Sisi sote tuliokusanyika hapa tuendelee kumwombea padri wetu mpya, tuendelee kumshukuru Mungu pamoja naye, tuendelee kumpa nafasi na kibali cha kuendelea kumwadhimisha na kumtukuza Mungu katika maisha yake. Baba Padre, tunatarajia makubwa na mengi sana kutoka kwako. Jimbo kama jimbo linakutegemea, Wanamondo kama wanamondo wanakutegemea, mapadri wenzako tunakutegemea. Basi ishike imani, jitahidi katika maisha yako kutimiza wajibu wako vema kama padri. Timiza wajibu wako vema kama padri. Kama mapadri tuko pamoja nawe, tutaendelea kukuombea ili ukafanye kazi yako vema. Walei, waumini wote tulioko hapa leo, pia ni siku ya kuombea miito. Padri amekuwa mfano na kielelezo kwa hapa Wanamondo. Mkumbuke ni miaka mingapi iliyopita hamjawahi kupata padri hapa Mondo. Ni miaka mingi sana. Mama yule wa jana anasema ana miaka 65 hakuwahi kukanyaga Mondo. Ameletwa na Paulo Mondo. Basi waumini wa hapa tuendelee kusali, tuendelee kuombea miito kama Kristo anavyosema kwamba mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Tunasoma Injili ya Mathayo ni sura ya 9 aya ya 36. Tusali na tuombee miito ili basi Paulo huyu akapate wafuasi wengine. Paulo asiwe ndio kifungua mimba na kitinda mimba, bali Basi akawe ni mlango wa kuja mapadri wengine watakao kuja kutuhudumia. Mimi nafurahi sana, nafurahi sana kwa Padri Paulo kufikia daraja takatifu la upadri. Na namshukuru Mungu tumekuwa pamoja nawe. Na namshukuru Mungu tena kwa mara nyingine kwamba jana Baba Askofu ameniambia kwamba utakuja Haubi, tutakaa pamoja. Utakuja Haubi, tutakaa pamoja. Baada ya misa zako za shukrani, Baba Askofu ameniambia utakuja Haubi. Karibu sana Wana Haubi, tunakupenda na tunakukaribisha sana. Na tulishakaa na wewe kama frateri, unarudi kwa mara nyingine. Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Basi naomba padri wetu mpya aendelee kumshukuru Mungu. Kama tulivyosema, leo ni siku yake ya kumshukuru Mungu, na tunatumaini ataendelea kufanya hivyo siku zote za maisha yake. Jana alituambia kwamba moyo usiokuwa na shukrani unafunga mirija na baraka zote kutoka kwa Mungu. Endelea kusali, endelea kumwambia Mungu asante, na sisi tunaendelea kukuombea. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.
Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo pekee wa Mungu kwa Baba, tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa pia,
Akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo.
moja
Amina.
Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, e Muumbaji wetu. Tuitikie twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetuumba.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristu ametukomboa katika utumwa wa Shetani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa wa kuwa pamoja katika njia ya kuja kwako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Ee Muumbaji, mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kukutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Ni sadaka ya kweli isiyo na doa, ni sadaka yake mfalme wetu. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Kageuza mkate kuwa mwili wake, kwa mapendo yake tupate kula. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Kageuza divai kuwa damu yake, kwa mapendo yake tupate kunywa. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake mwanao mpenzi. Ni sadaka yake mwanao mpenzi. Upokee Baba, pokea sadaka tunayotoa, ni sadaka yake Nakutolea sadaka yetu ya leo, ibariki uipokee. Sadaka yetu ya leo ikupendeze, kama sadaka ile ya Abeli mtumishi wako. Sadaka yetu ya leo ikupendeze, kama sadaka ile ya Abeli mtumishi wako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ipatwe kukubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lote takatifu.
Ee Mungu Mwenyezi, uvipokee vipaji hivi ambavyo tunakutolea wewe kwa heshima, nawe kwa kumtazama Kristo wako aliye kuhani na kafara, unijalie ili kwa vile nimeshirikishwa ukuhani wake, nikutolee daima sadaka ya kiroho inayokupendeza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi.
Na awe
Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukutukuza kila wakati, ee Bwana, lakini hasa wakati huu kutangaza utukufu wako, kwa kuwa Kristo Pasaka wetu ametolewa sadaka. Yeye anaendelea kujitoa kwa ajili yetu, tena anatutetea siku zote mbele zako kama mwombezi. Ndiye aliyetolewa sadaka wala hafi tena, bali yu hai daima. Yeye aliyeuawa. Kwa sababu hiyo, katika upeo wa furaha ya Kipasaka, ulimwengu mzima unashangilia. Lakini pia Nguvu za mbinguni na majeshi ya malaika wanaimba utenzi wa utukufu wako, wakisema bila mwisho. Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe kwetu mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, akaishukuru, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akakitwaa kikombe, shukuru, akakibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, Tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye uliutaka kutuliza kwa sadaka ya kifo chake. Utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye na atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na Mtakatifu Paulo Msalaba, msimamizi wa jimbo letu, Mtakatifu Andrea, msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele zako.
Tunakuomba utuhurumie. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Sikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako ukusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaojalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, Zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani ya Kristo. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo vitulinde tupate uzima wa milele.
Nimewawekea ninyi ufalme, mpate kula na kunywa mezani pangu. Tuombe. Ee Baba uliye mtakatifu, baada ya kuimarishwa kwa mkate wa mbinguni na kufurahishwa na kikombe cha agano jipya, unijalie nikutumikie wewe kwa uaminifu na kukutolea maisha yangu kwa bidii na kwa uchaji, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tupata baraka ya maji na chumvi.
Ombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, kwa wema wako usikilize sala za watu wako, na ukitukumbuka na sisi kazi ya ajabu ya kuumbwa kwetu na hasa ya kukombolewa kwetu kwa ajabu zaidi, upende kuyabariki maji haya. Wewe umeyaumba ili yatupatie nguvu ya kuturutubisha na ya kutuletea faraja na usafi kwa miili yetu. Umeyafanya maji yawe pia chombo cha huruma yako, maana kwa njia yake ulifuta utumwa wa taifa lako, ulinzi kiu yao jangwani. Kwa njia yake hatimaye ambayo Kristo alitakasa katika Yordani, umeusafisha ubaya wa dhambi zetu katika kisima cha uzima mpya. Kwa hiyo maji haya yawe kwetu kumbukumbu ya ubatizo tuliopata, na utujalie tushiriki furaha pamoja na ndugu zetu waliobatizwa Pasaka hii, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ili kuponya utasa wa maji, tunakuomba e Bwana, ili popote patakaponyunyiziwa mchanganyiko huu wa chumvi na maji, ufukuzie mbali kila uovu wa adui, nasi ututunze kwa uwepo wa Roho wako Mtakatifu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo, sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa kunyosha mikono yangu juu yenu na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria Takatifu, Mama wa Mungu, na ya Mtakatifu Yosefu mume wake, na ya watakatifu Petro na Paulo mitume, na ya Mtakatifu Paulo Msalaba msimamizi wa jimbo letu, na ya Mtakatifu Paulo mtume somo wangu, na ya watakatifu somo zenu, na kwa maombezi ya watakatifu wote wa Mungu, na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.